Deni la kwenu.
Ili deni inabidi 2024 25 watu tufanye kazi ya ziada sana, tuhamasishe watu walipe ada, kwa sababu 23 24 watu wengi walikuwa wamepwaya, nadhani ni hali ya maisha, sijui uchumi, sijaelewa, lakini nadhani 24 25 ili deni litalipwa mara mbili yake, itakuwa bilioni sasa 8, bilioni 1.8. Nadhani tunaelekea huko sasa hivi, kwa sababu naamini hata mimi mwenyewe nimejisikia uchungu sana kuona kwamba tumekata nusu. Sasa hapa katikati kuna shida, sijaelewa kati ya sisi mashabiki na uongozi wa mashabiki au sisi mashabiki peke yetu. Kwa tuna deni kubwa sana kwa engineer kuhakikisha kwamba tunajisajili, tunalipa ada ili tuzidi kupata vitu vizuri sana.
Kwa nini mmekuwa na siri sana? Wakati tunakuja kwenye mkutano asubuhi, Manu Bora ametembea kwenye karibia kila peji ya michezo, atakuwa surprise leo ukumbini. Ghafla Miguel Gamondi ambaye wengi washatuaminisha safari yake imeisha.
Unajua last post ya Gamondi aliandika thank you. Sasa watu hawakuelewa. Unajua Watanzania tuna mtindo ule wa kuongeza kitu, kumbe tulikosea, hatukuwa hivyo. Yeye aliandika thanks kwa sababu ya msimu ulioisha. Kwa sasa yeye amekuja kuadhilishia kwamba 24 25 tabu iko pale pale, na naamini sio 24 23 mpaka 25 26 Gamondi tuko naye na tunatamba naye.
Na amesaini miaka miwili.
Miwili na ataongeza tena. Yaani kwa raha hizi hapa anazozipata Yanga. Yaani kuna nchi gani Tanzania unakuja kocha unakubalika, unapendwa paka na watazamaji, unapendwa paka na mashabiki wa pembeni. Yaani kuna watu wanatamani sasa huyu ndo angekuwa kocha wao, lakini sasa kutokana na vile yeye ameshaichagua Yanga na anaipenda kwa moyo wake wote, lazima abaki na sisi paka 2029.
Doro, tusitegemee na nyie siku moja bosi akadai mpaka hela ya boxer na mchicha.
Unajua siku zote GSM ni mtu ambaye ni mtaratibu, kwanza ana mambo mengi. Nadhani imesikia rais kasema hana akaunti ya Instagram, hana akaunti yoyote wala Twitter. Unajua matajiri siku zote hawana maneno mengi wala hawataki kukaa sehemu tofauti tofauti. Yeye ni sehemu moja tu katulia. Ndio maana akiongea neno lake moja anakuambia Yanga bingwa, na hawezi kususa kwa sababu sisi hatuna mambo hayo. Tushamaliza kila kitu. Sasa hivi tumebaki kwamba tukomae, Engineer Hersi azidi kusajili, azidi kutupa raha na sisi tuzidi kujaa uwanjani na kulipia kadi zetu za wanachama.
Na nyinyi ambao mko karibu na klabu huwa mnapata pressure ya kusikia fulani anaondoka, fulani anaondoka kwenye kipindi kama hiki?
Sio pressure tu, sio wenyewe tunalia. Yaani kuna muda ukisikia unasema thank you, unabaki unalia unanungunika kwa sababu kuna yale mazoea ambayo tulikuwa tushaweka kwa watu wetu. Hata wenyewe pia wanasikitika. Unajua mtu anapoondoka klabu kubwa kama Yanga, kuna kitu anakimisi. Nadhani ni wale fans ambao ukienda uwanjani unakutana nao. Wachezaji wengi sana hiki kitu wanakipata Tanzania. Kwa hiyo anapoondoka Tanzania anawaza, napoenda sasa nchi za huko nitapata mashabiki kama Tanzania. Unakuta kutani nao, ndio maana mara nyingi wanatamani warudi tena kucheza na sisi, lakini unakuta muda wao ulishaisha.
Ukisikia nani anaondoka msimu huu unaweza kumwaga hilo chozi?
Kwa kweli sitamani, lakini endapo nikasikia labda hata rafiki yangu tu nikasema familia yangu inaondoka labda Msonda, naweza nikazimia kabisa, kwa sababu ni mtu ambaye anamwaga mechi ngumu na anacheza vizuri na ana nidhamu pia akiwa uwanjani. Kuna mechi anacheza ile ipasavyo kwamba anajitoa, utasema kadhaliwa Tanzania, kumbe ni Mzambia.
Kwa hiyo yanayoendelea mtaa wa pili, kuna uwezekano msimu ujao ubingwa ukatangazwa mapema mno, au unaona Azam akiwa pachani?
Nadhani raundi ya kwanza tu tutakuwa tushafikisha hizo pointi, na Gamondi kasema tabu iko pale pale. Kwa hiyo tutakapoanza raundi ya kwanza ya ligi yetu ya NBC, jitahidi sana, hatutoacha pointi hata moja. Labda raundi ya pili, kwa sababu unajua 24 25 una mashindano mengi sana ambayo tunatakiwa tushiriki, lakini kutokana na kikosi chetu kipana na kocha atakavyojipanga na benchi lake la ufundi na imani, tutatangaza raundi ya kwanza ubingwa.
Agizo la waziri mwenye dhamana ya michezo kwenu nyie wananchi, mumlinde Hersi Saidi kwa ajili ya mpira wa Tanzania, mmelipokea? Lakini pia nini ambacho mnamwambia mzee?
Sio tumelipokea, pia tunamuombea, yani tunamkabidhi kwa Mungu kwamba azidi kumweka miaka na miaka, kwa sababu ni rais ambaye ana maono, pia anapenda football, anapenda kuona Yanga inafika mafanikio ambayo klabu nyingine ya Afrika haijafikia. Nadhani engineer ni mtu ambaye amesoma kwanza na anajua kwamba Yanga inataka nini, mashabiki wanataka nini. Ndio maana katika kila mkutano anasisitiza kabisa, jamani tulipe ada. Kwa hiyo naamini kupitia Engineer Hersi kuna watu watalipa ada 24 25 na tutafikia malengo ambayo sasa yeye atalizika, ataona atakaa na sisi mpaka 2030. Nadhani hata Mheshimiwa Rais akimwona hivi huwa anatamani labda awe waziri wa michezo, lakini sisi wananchi bado tunamnaye, tunatamani aendelee kukaa pale pale Salamanda, pale pale Jangwani.
Wakati kabla ya mkutano wa leo, swala la uwanja ilikuwa ni story na mlionekana Yanga mmekuwa waongo msimu huu. Upande wenu nyie pia mlikuwa mnaamini hivyo, jambo hili linaweza lisitokee kabla ya serikali kukubali Hilo eneo.
Hapana, sisi tulikuwa tushakubali kwamba tuna uwanja, tuna sehemu nzuri kwa watu walikuwa tu wanategemea waone kwamba je, serikali itakanusha, lakini serikali imekuja ikadhihirisha kwamba lile ni eneo letu. Na wenyewe wakimaliza kufanya mambo yao kujenga daraja, nadhani tutajenga kitu ambacho kwa vizazi na vizazi itabaki historia kwamba utawala wa Engineer Hersi wametuachia alama. Wamejenga uwanja, wametuachia ofisi nzuri, ofisi imekuwa safi sasa hivi na watarajie mambo mazuri.
Kwa niaba ya mashabiki na wanachama wa Yanga ambao hawajafika leo ukumbini, mmeikubali bajeti ya msimu ujao kwa maana 2024/25 ya bilioni 24?
Tumeikubali na tena hata wangesema hata bilioni 30. Yaani sisi tungepitisha tu kwa sababu unajua sisi kiu yetu ni kwamba kuona Yanga inapata mafanikio, wachezaji wanapata mishahara yao kwa uhakika na pia klabu yetu inazidi kusonga mbele.
Kwa hiyo kikubwa wala haikuwa na yani nyie hata mkutano ungesema bilioni 5 mlikuwa tayari.
Yaani tulikuwa tayari, yaani hatuna mbwembe. Unajua siku zote kitu kizuri lazima kigaramikiwe. Kwa hiyo na sisi lazima tuhakikishe klabu yetu inapata kile kitu ambacho mashabiki tunaweza kukifanya.
Kuna mialiko hapa, najua hizi safari umezizoea sana. Kuna mwaliko wa kwenda Kenya wa Raila Odinga, kuna mwaliko wa Kaizer Chiefs. Wapi ambapo unatamani timu yako kwa msimu huu ielekee kwa ajili ya pre-season?
Mimi natamani Marekani. Hizi hapa East Africa sitaki. Mimi nataka Marekani huko nje nje nikatembee tembee, niguse hata ardhi ya kule kidogo, niweke baraka nini, maisha mengine yaendelee.
Kwa hiyo kati ya hizi zote zilizotajwa hakuna ambayo unaitamani?
Hapana, mimi nataka Marekani. Natamani niende Marekani sasa ili nikaenjoy.
Na unafikiri kwa nini uchaguzi umekuwa upande wenu zaidi?
Kwa sababu sisi tuna tija kubwa na sisi ndio walipa ada, kwa hiyo tutulie tuone rais ataamua nini na tutaenda wapi.
Mimi nikushukuru.
Asante.